Hii ni page namba 2 sasa hivi. Juzi kati, actually juzi, moja kati ya habari ambazo zilikuwa ni kubwa kwenye page za Millard Ayo ni kuhusiana na kauli ambayo ametoa makamu wa rais Dr. Philip Mpango kwamba magereza ya Tanzania kutumia ndoo kama choo sio sahihi. Kwa hiyo anategemea hilo swala litakuja kuisha kabisa.
Yeah.
Sasa leo kuna kijana ambaye aliwahi kukamatwa na akalala mahabusu. Alipoingia mle ndani akatumia ndoo kama choo. Yaliyompata anajua mwenyewe ni jinsi gani ambavyo aliteseka na mpaka kuugua. Sasa leo amekuja na kitu kipya kuhusiana na vyoo kwenye mahabusu ya Tanzania.
Noma.
Hiyo ndio page namba 2. Jana makamu wa rais Dr. Philip Mpango alitoa wito kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Magereza kuchukua hatua zinazowezekana kwa kutumia rasilimali zilizopo katika kuhakikisha ya kwamba wanaondoa dhana ya kudhalilisha utu na kukiuka haki za binadamu kwa wafungwa. Akiwa katika mkutano wa maafisa waandamizi wa Jeshi la Magereza unaofanyika makao makuu ya Jeshi la Polisi Msalato Dodoma, unaofanyika makao makuu ya jeshi Msalato mkoani Dodoma, Dr. Mpango alisema ni muhimu kupunguza na hata kuondokana kabisa na matumizi ya ndoo magerezani kama choo.
Na ninashauri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Magereza kuchukua hatua zinazowezekana kwa kutumia rasilimali zilizopo kuondoa dhana ya kudhalilisha utu na kukiuka haki za binadamu. Na hii iwe pamoja na kupunguza na hatimaye kuondokana kabisa na matumizi ya ndoo magerezani kama choo.
Okay. Sasa Amplifier inaye kijana anaitwa Alex Masiga ambaye aliwahi kuwekwa mahabusu kwa siku moja. Aliwahi kulala mahabusu kwa siku moja tu siku za hivi karibuni kwa mambo ya migogoro ya ardhi. Lakini kwa siku hiyo moja alipata changamoto kubwa baada ya kutumia ndoo na kujikuta akipata magonjwa ya ngozi pamoja na kuumwa kifua.
No.
Sasa baada ya kutoka mahabusu, Alex alimfuata pia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro na kuomba ajenge hata choo kimoja tu kwenye baadhi ya mahabusu hapa Dar 88.5 Clouds FM, na kamanda alimpa ruhusa kama rafiki wa jeshi la polisi ili atekeleze hiyo azma yake.
Mimi nimeipitia hiyo hali nikiwa mahabusu, nilikaa kwa usiku mmoja. Ukiacha tu kwamba mazingira yenyewe lazima ipelekee mazingira kwa machafu. Unajua ndo unaitumiaje, yani around pale lazima kuwe na mazingira machafu. Hiyo ni hatarishi kwa magonjwa ya ngozi, kwa sababu pale unakanyaga chini na hapo ndo kuna uchafu kama hivyo, unakuta unasambaa. Lakini pia tunajua mahabusu zetu hazina mfumo kubwa wa hewa, ventilation system sio kubwa, yani zina vidirisha vidogo. Ile harufu ambayo inatokana na zile haja ambazo zipo kwenye ndoo inapelekea vile vyumba vya mahabusu kuwa na harufu kali sana ambayo inahatarisha au inaleta athari za magonjwa ya mfumo wa hewa na kifua kwa ujumla. Na ndio maana baada ya kutoka tu mahabusu, ukiacha na changamoto za kifua na nini, maanake mule hewa ni kali, nikaona hapana, lazima na mimi pia nipaze sauti kwa nafasi yangu, kwa uwezo wangu, kwa muziki ambao naufanya, na nikaandika wimbo wa Bwana Jela, toa ndoo weka choo, ndoo sio choo.
Huyu mwamba alitoa wimbo unaitwa Bwana Jela baada ya kulala mahabusu kule siku moja.
Siku moja.
Unasikia hapo eh?
Hatari. Imagine hiyo ni siku moja tu alipata hiyo experience akaimba na wimbo.
Yeah.
Ha.
What if wale ambao wamekaa miezi au wamekaa muda mrefu zaidi?
Yeah, there's so much to tell.
So wakati tukizungumzia hilo swala la ndoo kama choo katika jela au magereza ya Tanzania, kuna listi ya duniani ambayo kuna nchi ambazo zinamiliki magereza ambayo yana hadhi sawa na, yani yanaweza kawa ni mazuri kuliko hata nyumbani kwako. Pengine yana hadhi kama hoteli kabisa. Namba moja ni Norway. Gereza namba moja kwa uzuri duniani liko Norway. Hiyo ukiangalia hiyo makochi ni kama apartment na yani kuna apartment hapa Dar tu ambazo sio nzuri kama hii.
Wanakamatwa watu aina gani huko?
Sasa sijajua watu wanakamatwa aina gani.
Siwezi jua.
Inaitwa Halden Prison, gereza la Halden. Alafu pia kuna gereza namba 2 liko pia huko Norway. Yaani hii ndio kabisa lina sehemu ya watu kuvua samaki, kuna sehemu ya kucheza tennis, lakini pia hamna ule msongamano. Yaani ni kama umeenda kwenye zile nyumba za vijijini ambako hamna nyumba zilizosongamana. Kwa hiyo kuna sehemu yenye garden na green ya kutosha. Kuna sehemu mpaka unakaa unajianika, unaota jua, yani kama uko nyumbani vile.
Nimegoogle hapa kwa nini walileta hiyo Halden Prison, eh? Wanasema target yao ni kuwafanya wafungwa wajione kama ni sehemu ya society.
Okay.
Na wao ni wanajamii, yani wasione kama wanakosa, japokuwa wana makosa.
Da noma. Nimeona kuna gereza jingine liko Spain linaitwa Aranjuez kama nimetamka vizuri. Hiyo ndo wanasema liko ni family friendly. Ambayo kuna mwanaume amefungwa, mke wake na watoto wanakuja kumsalimia, wanaingia kabisa kwenye chumba chake cha gereza. Lakini ukiangalia hii picha ni kama yuko hotelini. Nzuri sana.
Yeah, amefurahia hiyo. Usizingue sasa. Shauri yako.
Bwana, ndio page namba 2 kwenye Amplify, page namba 3 na Yahya coming up next.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.